Nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba niuze maswali mawili ya nyongeza. Kwa sababu suala hili la wizi wa mabomba, mifuniko ya chemba na nini linahusu vivyo na wizi au ung'oaji wa alama za barabarani, kingo za barabara, jambo ambalo limepelekea kuwepo kwa ajali nyingi. Na Mheshimiwa Waziri anasema kwamba mswada unaandaliwa. Je, mswada huu utaletwa lini ili uweze kujadiliwa na hatimaye sheria itungwe? Na kabla hapo anatoa tamko gani kwa hii hali inayoendelea? Swali la pili, tumeshuhudia majengo mengi yakiporomoka na sababu inaonekana ni kwamba ni hizi nondo ambazo zinatengenezwa chini ya kiwango au hata misumari ambayo haiko kwenye kiwango stahiki. Je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kuwaagiza wa TBS sasa pamoja na kusubiri bidhaa itengenezwe wakawa wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye viwanda hivi ili kuzuia tatizo lisiendelee? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Dr. Gervas Mbassa kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusu swala la wale wanaoharibu alama za barabarani, tunapenda kutoa wito kwamba wananchi waone kwamba alama zile zinasaidia katika usalama wao, kwa vile zinaonyesha, kwa vile zinaendeleza usalama katika, zinaonyesha nini kifuatwe katika swala zima la usafiri katika barabara hizo zinazopitika. Kwa hiyo wananchi tunawaomba kwamba lile hata wakiondoa zile ni kwamba wanaleta hasara katika maeneo mengine. Swala la pili ni kwamba sheria hii ya chuma chakavu, ingawaje mwanzo tuliitunga, tuliendelea kuihusisha na sheria nyingine ya BARA, Business Administration Registration Act. Sasa baada ya kuona kwamba sheria ile ya bara inahitaji marekebisho, tunaifanyia marekebisho sasa hivi ili kuendana na sheria ambayo itaendana vizuri na hii ya uzuiaji wa chuma chakavu. Swala la pili la Mheshimiwa Mbassa ameulizia kuhusu haya majengo ambayo hayakidhi viwango kwa maana ya bidhaa, vifaa vinavyotumika katika ujenzi wa majengo hayo. Napenda kuhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba sasa hivi tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara, na zaidi ya hapo tumekwishatoa viwango vya aina ya nondo ambayo inazalishwa, na kila nondo lazima iwe na muhuri na alama ya kiwanda inachozalisha ili tujue kwamba nondo zile zinakidhi mahitaji ya ujenzi huo au la.